Aha. Eh. Hebu geuza karatasi.
Haya.
Taja udhaifu wako. Utaje udhaifu wa TID, Ali Kiba na V.Money. Taja udhaifu wa TID. Unahisi ana udhaifu gani kwa ukimuona wewe?
TID dakika 2 mbele.
Mhm.
Yaani hana masiala. Yaani dakika moja rafiki yako, dakika moja akakubadilikia kama, yani sijui imekuwaje. Lakini ni mtu poa sana.
Ali eh.
Ila dakika 2 mbele.
Mbele. Dakika 2 rafiki.
Dakika 2 rafiki, dakika 2 kashaenda kukusamba kwenye mimi. Yaani hilo tu ndo tatizo langu mimi na TID, lakini nampenda sana. Nampenda.
Ali Kiba.
Ali Kiba bwana, sisi tunampenda sana. Kama mimi ni shabiki yake sana, lakini yani kututolea nyimbo anatutolea anavyojisikia yeye, anavyotaka tu anatoa. Sometimes tuna miss kama mashabiki zake, sometimes vitu kama hivyo, lakini he's such a good person, calm, yani cool, hana tabu na mtu. Yule jamaa anaishi katika dunia yake mwenyewe. Yani yule anaona anaishi katika dunia yake ambayo ana enjoy. Natamani sana kuishi kama yeye. Ila Vanessa, ni rafiki yangu, kwa hiyo kidogo namjua.
Vanessa. Mm.
Ni mwepesi sana kuumia na kitu, yani feelings zake ni mwepesi sana kuumia, au akiumia na kitu yani you can see kabisa kwamba ameumia. Ni mwepesi wa kuumia, wa kuumizwa maybe, vitu kama hivyo. Yeah, but she's such a good person, ana roho nzuri, ila tu hivyo akiumizwa kidogo ana
Huo ndio udhaifu wake.
lakini mengine yote she's perfect. Yaani kuumia, kila mtu anaumia, eh? Labda inawezekana rafiki. Yaani ni mwepesi sana, hata akisikia labda mtu amemuongelea whatever, ana feel ile guilty kwa sababu yeye hayuko hivyo, so mtu wa kuongelea watu. So lazima naye anajisikia vibaya, vitu kama hivyo.